Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, washamu maaskofu wasaidizi, waheshimiwa sana mabate, priori, ndugu zangu mapadri, watawa wa kike na wa kiume, nanyi nyote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa katika mlima huu wa Pugu ili kusali, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba aendelee kutujalia neema na baraka zake katika maisha yetu ya kila siku. Tumefika hapa katika mlima huu wa Pugu ambapo tunasadiki ya kwamba wamisionari wa Benediktini walituama hapa na kuweka makazi ya uinjilishaji katika maeneo yetu. Na hivyo kwa imani hiyo zetu watazibeba na kutuombea kwa Mungu ili yale tunayotamani katika maisha yetu tuyapate. Ndugu zangu, ni utaratibu wetu kila mwaka katika mwezi wa kwanza kabisa kuja kusali katika maeneo haya. Tarehe rasmi ya siku ya leo ni tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza, ambapo hawa wamisionari damu yao ilimwagika hapa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo tukiwa bado mwanzoni mwa mwezi huu wa kwanza, tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yaliyopita katika mwaka uliopita, lakini pia kumuomba atujalie baraka zake tunapoanza mwaka huu mwingine, mwaka wa utumishi wetu katika kumtumikia Mungu. Damu ya wamisionari iliyomwagika hapa ikawe kwetu ni changamoto au ni msukumo wa kutupeleka katika utume wetu katika mwaka huu mzima. Wamisionari ambao damu yao imemwagika hapa walipata imani katika maeneo yao, waliinjilishwa, wakabatizwa na hatimaye wakawa na wito wa kumtumikia Mungu katika maisha yao ya utawa, na hivyo waliweka nadhiri za kitawa, na kwa nadhiri hizo wakawa tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutumwa popote pale ili wakatangaze habari njema. Wakawa tayari kuwa misionari katika maeneo yetu ya huku Tanzania na sehemu kwingine. Utayari wa maisha yao ya kutumwa, wakisukumwa na nadhiri zao za kitawa, wakawa tayari kujisadaka na hata kufa kwa ajili ya Kristo. Wao wamekufa kama wamisionari katika maeneo haya, lakini sisi tunawaona kama ni mashahidi wa imani kwa sababu ya kifo chao. Na hivyo hawa watawa Yuda Petrus Benedikto na Sister Marta na watoto wengine waliokufa katika kituo hiki, damu yao iwe kwetu ni msukumo wa kusimama imara katika imani yetu na tuweze kuendelea kumweneza Kristo na kumtangaza sehemu mbalimbali ambapo wanahitaji bado kuinjilishwa au kumjua Kristo. Na hivyo kama nilivyosema, sisi tunawaona ni mashahidi, na kwa vile tunawaona mashahidi, basi tuna sababu ya kujifunza leo mambo yanayo au yaliyowafanya wao kuwa wamisionari, lakini kuwa mashahidi wa imani na kumfia Kristo. Ndugu zangu, tutafakari leo ushahidi wa maisha yetu, ushahidi wa sisi kumshuhudia Kristo, ushahidi wa kutangaza imani yetu. Ushahidi unakuja kufuatia kukidhi mambo kadha wa kadha. Leo tunaweza kutafakari machache, lakini ni ya msingi kabisa kuweza kujua kwamba wewe na mimi twaweza kuwa mashahidi au la. Hao tunaotafakari leo maisha yao hapa, nimesema waliinjilishwa wakapata imani, waliinjilishwa wakapata imani. Imani hiyo ndiyo iliyowasukuma waliweka nadhiri, waliweka nadhiri. Na hivyo kumbe sababu au chanzo, chimbuko la ushahidi wao cha kwanza, sababu ya kwanza ilikuwa ni imani. Kwa mafundisho waliofundishwa wakashika imani, wakabatizwa na hatimaye wakaenda katika maisha ya utawa. Hivyo imani ni sababu ya kwanza inayotupelekea sisi kuwa mashahidi. Imani kwa Mungu, imani kwa Mungu na katika nafsi zake tatu. Imani kwa mafundisho ya kanisa Katoliki, imani kwa kanisa takatifu Katoliki la mitume, kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Imani kwa viongozi wa dini wanaotufundisha, wanaotuongoza. Imani kwa yale yote yanayofundishwa, yanayotupeleka au kutuongoza katika kumtambua Mungu na hatimaye kuweza kumtumikia. Hiyo ni sababu kubwa kabisa ambayo mmoja anaweza kusimama hapo na akawa shahidi wa imani, shahidi wa maisha yake, shahidi katika kuitetea imani na kumpigania Bwana wetu Yesu Kristo. Katika masomo yetu ya leo tunaongezewa sababu nyingine chache. Ukishakuwa na imani unabatizwa, na kisha katika somo la kwanza tumeambiwa kuwa tayari kulitangaza. Una imani, umebatizwa kwenda kumtangaza Kristo, kutangaza neno lake, kulihubiri neno lake, kuliishi neno lake, kumuishi Kristo. Una imani, unajua mafundisho, unayatangaza, unamhubiri Kristo. Lakini katika somo hilo la kwanza pia tumeambiwa licha ya kutangaza imani na kumtangaza Kristo, lakini lazima ujue namna kushindana au kupambana na changamoto mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo katika kumhubiri Kristo. Kubali Kuvumilia mateso. Kukubali kuvumilia mateso. Kristo alivumilia mateso na akatuletea ushindi wa wokovu wetu kwa kifo chake msalabani. Imani, kumtangaza Kristo na kuvumilia mateso. Lakini pia somo hilo la kwanza natuambia tukumbuke kwamba Mungu yu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nasi, ndiye anayetuepusha na changamoto mbalimbali endapo tupo tayari kumtumikia yeye. Mungu anatuepusha na changamoto mbalimbali endapo tupo tayari kumtumikia yeye. Na katika somo la pili tumeambiwa kigezo kingine cha msingi, kuzishika amri zake na kuziishi. Kuzishika amri zake na kuziishi. Kwa hiyo haya ni mambo machache katika mengi ambayo yanapelekea wewe ukawa shahidi wa imani, shahidi wa kumpigania Kristo, shahidi katika maisha yetu ya kiutume au katika shughuli za kumwinjilisha Kristo. Na endapo ukaweza kushika hivyo vigezo, basi unaweza ukaangukia katika kundi hili la mashahidi. Ukiweza kushika vigezo hivyo, unaweza ukaangukia katika kundi hili la mashahidi. Kundi la kwanza, unaweza ukaangukia katika kundi la shahidi wa kumwaga damu. Shahidi wa kumwaga damu, kwamba kwa vile una imani thabiti, kwa vile unamtambua Kristo, kwa vile una msimamo katika kumtumikia Kristo, na hivyo hautaogopa, hautakuwa na shaka hata kama watahitaji kukukata kichwa. Utasimama imara na utasema mimi nampigania Kristo. Tarehe 26 mwezi wa 12 tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano. Stefano ni mfano wa ushahidi wa kumwaga damu katika kutetea mafundisho ya imani kwa Kristo. Na hiyo ni ushahidi katika namba moja, ushahidi wa kumwaga damu kwa kusimama imara pasipo kushurutishwa kwamba utasimama imara kumpigania Kristo. Wapo mashahidi wengi waliokufa kwa mtindo huu. Mtakatifu Agnes, Mtakatifu Agata, mashahidi wa Uganda, Karolo Lwanga na wenzake. Hawa pamoja na wengine wamekufa ushahidi wa damu, wakijua na kusimamia mafundisho yao ya imani, na hawakutetereka. Wakasema tupo tayari kufa hata kama tunatishwa kwa namna gani, lakini Kristo hatumuachi, mafundisho yake hatuyaachi, tutatetea mafundisho hayo hata kwa kifo cha damu. Huu ni ushahidi wa kwanza. Na hivyo kama una imani, unamtambua Kristo na uko thabiti katika kumtumikia yeye, basi hata kama utadondokea katika kundi hilo la kwanza la ushahidi, hautakuwa na shaka, hautaogopa kifo. Lakini kama hautadondokea katika kundi hilo, basi utadondokea katika kundi hili la pili, ushahidi wa kumwaga damu pasipo kushurutishwa. Ushahidi wa kumwaga damu pasipo kushurutishwa. Unamtambua Kristo, una imani kwa Kristo, lakini ukajikuta unamwaga damu pasipo kushurutishwa. Mashahidi hawa wa Pugu hapa ni mfano wa mwagadamu wao. Hawa walikaa hapa wakifanya shughuli zao za kimisionari, hawakuulizwa. Wale waliokuja kuwavamia hawajawauliza kwamba mkane Kristu au la. Hawakuulizwa, hawakushurutishwa, lakini kwa imani yao, kwa maisha yao wamekufa na kumfia Kristo. Leo tunasadiki kwamba hawa ni mashahidi wa imani.
mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo kifo chao, damu yao iliyomwagika hapa inatupa sisi nguvu ya kuweza pia kusimama imara na hata kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri. Ushahidi wa hawa waliokufa hapa, damu yao haikuwa sababu ya kushurutishwa. Na hivyo kama una imani, unamuishi Kristo, unaweza ukafa katika mazingira hayo na kesho ukatangazwa kuwa shahidi wa imani pasipo kushurutishwa. Kuna kundi lingine ambapo unaweza ukadondokea, lakini hili huenda si letu, kwa sababu wengi tumeshapata ubatizo. Wengi hapa tumebatizwa, tumekiri imani na tunamuishi Kristo. Lakini wale ambao hawajabatizwa na wengineo ambao pengine hawamjui Kristo kabisa, lakini kifo chao kinaweza kikawa ni kwa sababu ya Kristo, na hao pia wanaweza kuwa mashahidi. Tunaadhimisha mashahidi tarehe 28 mwezi wa 12 ya watoto mashahidi. Wale watoto waliouawa na Herode hawakuwa na habari yoyote ya Kristo. Hawakuwa na habari yoyote ya Kristo. Lakini kwa sababu ya Kristo waliuawa. Leo si tunaadhimisha kwamba ni mashahidi. Kwa hiyo kama hujabatizwa au upo katika kundi la namna yake, ukawa chanzo cha kifo au kifo chako ni kwa sababu ya Kristo, basi utakuwa pia shahidi. Hata kama humjui Kristo, lakini kifo chako ikawa sababu ya Kristo kama ya watoto wale, utakuwa shahidi. Ndugu zangu, makundi hayo matatu huenda tusiwemo. Katika hayo makundi matatu huenda tusimemo. Tunaangukia katika kundi gani basi ushahidi wetu? Ndugu zangu, tulio wengi, na ndio ushahidi wetu nyakati hizi. Tulio wengi lazima tuwe mashahidi, pengine sio wa kumwaga damu, pengine sio wa kumwaga damu kama hao tuliowaona hapo mbele, lakini tukawa mashahidi wa imani yetu. Ushahidi wetu uwe katika kumpigania Kristo. Ushahidi wetu uwe katika kumtumikia Kristo. Ushahidi wetu uwe katika imani thabiti katika maisha yetu. Ukristo wetu na maisha yetu yanaweza kutupeleka sisi kuwa mashahidi. Ushahidi usio wa kumwaga damu. Ushahidi usio wa kumwaga damu. Na huu ndio ushahidi wetu sisi sote, na hasa katika nyakati hizi ambazo tunamfahamu Kristo na pengine hakuna kushurutishwa kama walivyoshurutishwa misionari. Hatuna mazingira magumu kama ya misionari, lakini bado tunapaswa kuwa mashahidi katika nyakati zetu, ushahidi wa kumpigania Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ushahidi haupatikani hivi hivi tu, lazima kuwa katika mapambano. Lazima kuwa katika mapambano. Hawa wamisionari waliokufa hapa, nimesema kwamba walipata imani na wakajiunga maisha ya utawa, wakaweka nadhiri za kitawa. Nadhiri zile ziliwafanya wawe tayari kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwenda kumwinjilisha mahali popote au sehemu mbalimbali. Lakini kilichowasukuma zaidi katika nadhiri zile ni nadhiri yao ya utii. Nadhiri yao ya utii. Nadhiri za kitawa kuna nadhiri ya utii. Ndani ya nadhiri ya utii kuna majitoleo, kuna kujisadaka. Safari ya kutoka Ujerumani mpaka kufika hapa, kwa sababu ya nadhiri, kwa sababu ya utii, ndani mwake kulikuwa na majitoleo, ndani mwake kulikuwa na sadaka, kulikuwa na maumivu na mateso makali. Lakini hayo hayawakuzuia wao, hayawakuwapa mashaka, waliamua kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Na hivyo ndugu zangu, kigezo cha kuwa shahidi ya kwanza, licha tulivyoona hivyo, lazima uwe na fadhila ya utii. Kwenu ninyi waumini tunaweza kusema ni fadhila ya utii, lakini kwa mapadri ni kiapo, kwa watawa ni nadhiri. Utii kwenu waumini ni fadhila, kwa mapadri ni kiapo, kwa watawa ni nadhiri. Nadhiri hii ya utii au fadhila hii ya utii, nadhani kwa mapadri na watawa tunaielewa vizuri sana, tunaielewa vizuri sana, ambayo tunasema ndani mwake kuna majitoleo mazito, ndani mwake kuna kujisadaka, ndani mwake kuna mateso ambayo tunayachukua ndani ya Kristo. Kwa ninyi waumini lazima kujifunza kuwa na fadhila hii ya utii. Utii kwa Mungu, utii kwa amri zake, utii kwa mafundisho ya imani, utii kwa viongozi wetu wanaotufundisha, utii kwa maisha yetu ya Kikristo. Utii utatufanya tuwe mashahidi wa imani yetu. Ndugu zangu wapendwa, leo tupo hapa tunasali kama nilivyosema hapo mwanzo, kwa lengo la kuwaomba hawa waliofia hapa, mashahidi hawa wa misionari wa Benediktini. Utii wao na sadaka yao ndio iliyowafanya waweze kufika hapa na hata kufa kifo cha damu au kifo cha mtindo ule. Mtakatifu Benedikto katika sura ya 5 ya kanuni yake anasema, wale wenye hofu ya Mungu hawajui kukawia kutii mapenzi yake, na jambo hilo linalotendwa kwa utii huo usiokuwa na woga, utii bila kukawia, utii bila ubishi, utii bila manung'uniko, utii bila wivu au uvivu. Jambo hilo linalotendwa kwa utii wa mtindo huo daima linampendeza Mwenyezi Mungu. Jambo hilo lina kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo hilo linatupeleka katika kuwa mashahidi wa imani. Mtakatifu Antonio anasema mtu anayetaka kuendelea mbele na upesi kabisa katika ukamilifu asijiongoze kwa mapenzi yake mwenyewe. Kama unataka kuwa mkamilifu katika imani yako, usijiongoze, usiishi kwa mapenzi yako mwenyewe. Maana yake kuwa tayari kuwa mtii kadiri ya maongozi ya wengine. Tunasoma katika maandiko matakatifu waraka Mtume Paulo kwa Filipi kwamba sura ya 2, Kristo alitii kwa baba yake, alitii kwa baba yake hata akafa kifo cha msalaba, ambapo utii ule wa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa na majitoleo ndani mwake kilichopelekea kifo cha msalaba, na hatimaye sisi tukapata misa takatifu, sadaka ya misa takatifu. Kifo cha Kristo kimetuletea sisi misa takatifu, na hivyo utii wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa baba yake ndani mwake umekuwa na majitoleo mazito ambayo yametupa sisi ushindi katika dhambi, misa takatifu. Na hivyo huwezi kuwa shahidi pasipo fadhila hii ya utii au kiapo hiki cha utii au nadhiri hii ya utii, ambapo lazima katika hilo ujifunze kujisadaka, ujifunze kujitoa kwa ajili ya wengine au kwa ajili ya kanisa lote. Ndugu zangu wapendwa, sisi leo katika nyakati zetu tunapaswa kuwa mashahidi zaidi, hasa katika nyakati zetu hizi. Tunapaswa kumpigania Kristo zaidi pengine kuliko hata nyakati zile ambapo watu walikuwa hawamjui Kristo. Nyakati zile ilikuwa ni rahisi, Nadhani nyakati zile ilikuwa ni rahisi sana kuhubiri kwa sababu watu walikuwa hamjui Kristo. Walikuwa wanaenda wanafanya vitu, watu wanaona, wanakubali. Lakini leo wengi wamejua mafundisho ya imani. Wengi wanajua kumkiri Kristo. Wengi wamebatizwa. Wengi wanajua mafundisho ya imani, wanasoma Biblia, wanajua. Sasa nyakati hizi tunapaswa kuwa na nguvu zaidi na majitoleo zaidi ya kumtangaza Kristo kuliko nyakati zile ambapo watu walikuwa hawajui mafundisho haya, walikuwa hawajui Biblia, walikuwa wanaishi katika imani zao mbalimbali. Lakini leo tunafahamu mambo haya, lakini ndipo unaona changamoto nyingi kabisa zinatokea katika nyakati zetu hizi. Na hivyo kumbe sasa wakati huu ndipo tunapopaswa kuwa mashahidi kweli kweli, watu tunaoweza kumpigania Kristo kwa maisha yetu na kwa matendo yetu, na huo ndio ushahidi wetu wa nyakati hizi. Kwa nini tunapaswa kuwa mashahidi zaidi wakati huu? Kwa sababu kanisa sasa lina maadui wengi zaidi kuliko wa nyakati zile. Kanisa lina maadui wengi zaidi sasa kuliko nyakati zile. Na hivyo hapa tunabidi kusimama imara kabisa katika imani yetu. Maadui wengi, nitawataja wachache. Maadui wengi. Adui wa kwanza katika nyakati zetu hizi ambao wanalipinga na kulipigania, kulitaka kanisa lisambaratike ni adui wa utandawazi. Adui wa utandawazi. Adui mbaya kabisa wewe katika kanisa, utandawazi. Mambo yanavyokwenda katika nyakati hizi za sasa, lazima tujue imani yetu imesimama wapi. Lazima tujue kutetea imani yetu. Lazima tumjue Kristo vizuri na kumhubiri ipasavyo. Utandawazi. Lakini kuna maadui wengine. Adui haki sawa. Adui haki sawa. Huyu ni adui pia ni mbaya sana, ambapo anaweza kulisambaratisha kanisa. Adui haki sawa. Haki sawa maana yake nini? Tunaweza kuelewa zaidi huku katika mijadala mingine. Lakini tuna adui mwingine, adui uhuru wa kujifanyia mambo unayotaka mwenyewe. Adui uhuru, uhuru kwamba mtu anasema mimi niko huru, nataka kuabudu jiwe, nataka kuabudu hiki, nataka kufanya hiki, uhuru. Sasa katika imani ukitokea watu wa mtindo ule, katika dini wakitokea mtindo ule, wanatusambaratisha, wanalisambaratisha kanisa. Adui uhuru, uhuru wa kufanya jambo. Kila mtu anasema mimi niko huru, huwezi kunifanya chochote. Hao wakipatikana hao, kanisa linasambaratika. Hakika kanisa linasambaratika. Kuna maadui wengine, adui manabii wa uongo. Manabii wanaita manabii mbalimbali, wanaibuka watu wanajianzishia imani yao, wanaibuka watu wanajianzishia dini yao, hivyo wanachota kundi toka kwetu, anatoka mwingine anachota kundi toka kwetu. Badala kuungana kuwa katika kitu kimoja, tunasambaratika. Umoja ni nguvu unaitwa, lakini utengano ni udhaifu. Hivyo tunaweza kusambaratishwa na watu hawa wanaoibuka kila wakati na kuanza imani zao mbalimbali. Kuna adui matapeli wa imani, watu wanaotutapeli. Lakini kuna adui mkubwa wa maadili. Adui wa maadili, kutokuwa na uadilifu katika imani zetu, kutokuwa na uadilifu katika mafundisho yetu, kutokuwa na uaminifu katika maisha ya kawaida. Tunalidhoofisha kanisa letu. Lakini kuna kutokujali na kuthamini utu. Kutokujali na kuthamini utu, adui mbaya kabisa wa kanisa Katoliki, kutokujali na kuthamini utu. Mara moja niliona picha kwenye mitandao, imetokea ajali, watu wamepata ajali, wamedondoka, wamejeruhiwa, wengine wamekatika na nini, wengine wapo uchi. Lakini mtu Anachukua kamera ya simu, anapiga picha, anarusha kwenye mtandao. Kukosa uadilifu, kukosa kuthamini utu. Yaani unapiga picha watu wako, baada ya kuchukua nguo kuwafunika, mtu anapiga picha anarusha kwenye Mkristo Mkatoliki. Mkristo Mkatoliki anarusha kwenye mtandao. Sasa huyu ni adui mkubwa sana katika kanisa, kwa sababu watu wamekosa utu, wamekosa heshima, wamekosa kuthamini utu wa mtu, wamekosa kuthamini sura hii tuliyoumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Watu wanaidhalilisha hovyo kwa kuipeleka huku na huku. Kwa hiyo huyu ni adui mkubwa, adui mkubwa ambao anaweza kulisambaratisha kanisa letu. Ndugu zangu, wako maadui wa mtindo huu wengi. Sasa nani atalipigania kanisa na maadui hawa? Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Tusimame imara katika imani yetu ili Kristo aweze kuinjilishwa, lakini kesho tuweze kuwa mashahidi, kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi hii vema ya kumwinjilisha Kristo, kulipigania kanisa letu katika imani na misingi inayotakiwa. Bwana wetu Yesu Kristo atuombee kwa Mungu, lakini kwa kupitia maombezi haya ya hawa tunaosali hapa na wengine wengi waliokufa kwa ajili ya kumtangaza Kristo, watuombee tuweze kusimama imara, tuweze kuyajua mafundisho sahihi ya imani yetu, lakini tuweze kumpigania Kristo, tuweze kuwa watiifu, tuweze kuwa na majitoleo, majitoleo ambayo ndani mwake ni ya kujisadaka, ndani mwake yatatufanya tupate maumivu, lakini maumivu hayo ndiyo kesho yatatufanya sisi tutambulike kama mashahidi wa imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.